Kulikuwa na nguvu ya kinabii na upako wa kinabii umekaa kwenye eneo. Maanake ukikaa na mtu mwenye upako wa kinabii na wewe utajikuta unaanza kuwa vivyo hivyo. Lakini ukikaa na mtu ambaye hana kipawa lakini anahisi anacho, hautapokea kitu kwa sababu hana cha kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Nafundisha taratibu ili kanisa liweze kujua kwamba wanawake wanyamaza kwa sababu walikuwa wameshindwa kutulia, wamekuwa na kelele nyingi na vurugu nyingi, wanataka hadi wavuke mipaka kwa sababu ya wingi wa mafunuo na nini, wanataka waonekane sasa hata ni bora kuliko mchungaji, kuliko mitume. Lakini mitume ndio waliowaombea wakaweka mikono juu pokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu alipoanza kutembea, wanajikuta wao wanakuwa bora na kudharau hata watumishi. Yaani mtu anaweza kuwa ni mtoto, kwa mfano natolea mfano kama mimi, baba yangu hapa mlezi wa kiimani, mchungaji wetu. Yaani hata kama Mungu atanitumia kwa kiwango kikubwa kuliko yeye, mafuta niliyotoa kwake ndio yamenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakapoonekana kuwa mimi ninajiinua kuliko yeye, anaweza hata akasema Bwana mtazame wewe, mnyoshe kidogo. Bwana akaninyoosha. Lakini ninapokuwa na utulivu na unyenyekevu, anaweza akaendelea kuniombea kwa kiwango. Eli amemtengeneza Samueli, lakini Samueli akatumika kwa viwango vikubwa. Eli ametulia tu kwenye uzee wake na watoto wake, hata hakuna aliyekuwa na hekima ya kumfuata baba kwa sababu waligeuka. Lakini Samueli akakubali mafundisho, akakaa, akajikuta kuwa nabii wa Bwana. Haleluya. Wanyamaze, maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii. Wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu limetoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Paulo akapigilia msumari mzito sana kwamba haya ninaowafundisha sikuyaokota okota mahali, sikuyatafuta tafuta kwenye vitabu ovyo ovyo, sikuyafundishwa na mwanadamu. Haya ni maagizo ya Bwana. Na inasema mtu akitaka kuwa wa rohoni, yaani mtu akitaka kujifanya yeye amekuwa kiroho na ayatambue, na asipoyatambua huyo ni mtu wa kimwili. Maana unaweza ukampima hata mtu wa kimwili kwa maandiko haya kwamba anafanya bila utaratibu. Anasema mambo yote yafanyike kwa utaratibu na kwa uzuri. Kuna kitu cha standard ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake, tunalisikia hili neno vizuri. Haleluya. Kwamba vitu vyote vifanyike kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni eneo ambalo linapokea watu tofauti tofauti. Ikitokea kaja mtu ambaye haelewi, kwa mfano mtu kaja leo ni mara ya kwanza hapa, anakuta labda sisi hatusherekei, hatujaweka labda mapambo, hatujaweka labda vitu vya kuonyesha Yesu taji la miiba. Ukienda makanisani unaweza kukuta watu wameweka na picha ya mtu ina taji la miiba, labda Yesu amewekwa msalabani, kumbe ni picha ya jamaa mmoja tena hata hajaokoka. Wameweka pale picha ya Yesu haipo, hakuna mwenye kumbukumbu yake, labda ufunuliwe tu. Lakini watu wanaweza wakatengeneza na picha bandia wakaweka kabisa kwamba ni siku ya Yesu kufa msalabani. Yesu alishafufuka, watu wa Mungu, hafi tena, yuko hai milele. Maanake tulio ndani yake sisi hatuadhimishi tu kifo chake, kilishatokea na tukakombolewa. Haleluya! Alishakufa na alishafufuka, yale matendo alishafanyika, alishakamilika. Sisi tunaazimisha na kutukuza hicho kitu alichokifanya, na hakina siku maalum ya kufanya. Kwa hiyo wewe ukiamua kushiriki meza ya Bwana, ukifanya ni ndio azimisho lako la Pasaka. Ukimfanyia Bwana ibada ni Pasaka. Maana inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa ni Yesu Kristo. Yesu ni nani? Si ndiye Pasaka? Ukimwabudu Yesu umemwabudu nani? Haleluya. Kwa hiyo mtu akitaka kuwa rohoni ayafahamu haya, akitaka kuwa mjinga Acha awe mjinga. Naomba tuendelee mbele. Kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, haleluya. Nitie moyo, tunajifunza tu kwa utaratibu. Warumi sura yake ya 11 mstari wa 29 inasema hivi. Warumi 11:29 inasema, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Lakini sura ya 12 kuanzia ule mstari wake wa 6 inasema hivi, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Maanake anaonyesha mtume Paulo kwa Warumi kwamba karama za Mungu zinaweza kumiminwa kwa wakati wote na hazina majuto. Na kama mtu amepewa unabii 12:6, karama za Mungu ziko kwa namna ya mbalimbali, kwamba mtu umepewa unabii, toa unabii kwa kadiri ya imani, kwa kadiri ya kile ulichopewa, kwa kadiri ya vile unavyomuelewa Mungu. Unapoongelea imani ni kitu kipana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoongelea imani umeongelea, umegusa utakatifu. Unapoongelea imani umeongelea ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Unapoongelea imani ni nguvu ulizonazo kuhusu Mungu. Unapoongelea imani ni ushirika ulionao kuhusu Mungu. Unapoongelea imani umeongelea wewe unamwamini Mungu kwa kiwango gani. Maana toa ujumbe kwa kiwango cha utakatifu wako, kwa kiwango cha ufahamu wako kuhusu Mungu, kwa kiwango cha ushirika ulichonacho kuhusu Mungu, ndio utoke kutoa unabii na ujumbe kwenye engo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini itatokea hivi ya kwamba mtu anaonekana anafanya vitu vya kimungu na ana karama, lakini kuna wakati Biblia hapa tutasoma mbele utakuja kuelewa kwamba kwa nini Paulo anaeleza maneno haya. Anasema hivi, mstari wa 6 nitarudia, 12:6 Warumi nasema hivi, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa ni unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa ni huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana lililo jema. Manake utimilifu sasa wa kila huduma inakuja kwenye upendo, kwamba tunatoa unabii kwa upendo. Kuna watu wanatoaga unabii, wanafundisha kwa sababu amekutana na kitu kiovu, anakifundisha hicho. Hapo sio Roho Mtakatifu. Anasema ukiwa kwenye kufundisha, dumu katika kufundisha, kwenye kuonya onya, kwa sababu umepewa hiyo huduma. Wakati Mungu anajifunua kufundisha, fundisha, kuonya, onya, kukemea, kemea, kwa sababu ni karama ambazo Mungu ameziweka katikati ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu, pendo lisiwe na unafiki, lichukieni lililo baya, ambataneni na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Kwamba kumbe karama, unaweza ukawa una karama, una huduma, lakini kwa sababu kuna wengine wanafanya, ukakaa kimya tu, haleluya, ukawacha wanafanya, unawatanguliza wengine. Lakini kuna watu wakishapata tu huduma fulani wanataka hata wafanye ili waonekane. Labda wewe ni fundi vyombo, unachelewa kabisa kwa makusudi ili watu wa hapa wajue nafasi yako. Wewe huna Roho Mtakatifu. Fanya kwa upendo, kwa sababu ni kazi ya Bwana. Wewe ni mwimbaji, unajivuta, hufanyi mazoezi, hufanyi chochote, lakini kwa sababu unajiona unaweza kuimba, wewe huna karama ya Bwana ya kutumika, kwa sababu karama yoyote lazima ifanyiwe kazi kwa upendo wa Bwana. Karama inafanyika kazi kwa upendo, kwa sababu utakuja utafanya kwa kawaida, haitazaa matunda. Karama yoyote isiyofanyiwa kazi haiwezi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inasema hivi, mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika ziki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilani, furahini pamoja na hao wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kusuluhishwa na mambo manyonge. Msiwe wenye kujivunia akili, msilipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yakini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Bwana asifiwe. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni au iachieni ghadhabu ya Bwana. Hiyo ndio kanisa linaambiwa maneno haya. Kanisa linaambiwa maneno haya. Yuda 1. Tumalize na kitabu hicho. Haleluya. Kitabu ambacho tulikisoma asubuhi, lakini pia kuna neno hapo. Yuda 1 kutoka kwenye Ufunuo. Yuda 1. Yuda 1 ina sura tu moja na kuanzia mstari ule wake wa 19. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho. Roho imeonekana ni roho kwa herufi kubwa. Maana kumbe kuna watu ambao wanaweza kuingia katika kanisa wakajifanya wana huduma, wana vipawa, lakini kumbe sio watu wenye Roho Mtakatifu. Watu wanaweza kuingiza vitu ambavyo vinafanana na roho, lakini bado hao ndio wachonganishi, ndio watenganishaji, ndio wasengenyaji, ndio wanasema uongo, si watu walio na roho. Kwa hiyo ukiwa na roho utarudi kwenye kitabu cha Warumi kwamba utakuwa na upendo, hautakuwa na unafiki, hautakuwa na kujiinua, hautafanya vitu kwa ajili yako. Utawatanguliza wenzako, utawaona wenzako ni bora, utawasamehe, utachukuliana nao, utakuwa na lazi kukarimu, kukaribisha. Huo ndio upendo na ndio tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama inaweza isikupeleke mbinguni, lakini tunda la Roho linaweza kukupeleka mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuweze kuhitimisha. Yesu ni mwema. Yeremia sura ya 9 mstari wa 3 na kuendelea. Sema, hupinda ulimi wao kana kwamba upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko kusingizia, nao watadanganya kila mtu na jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoeza ulimi wao kusema uongo, hujizofisha.